Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 19 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya nchi, taasisi za wenza wa viongozi wakuu wa nchi zinasajiliwa na kuendeshwa na taratibu zilizotumika kusajili na kuendesha taasisi nyingine binafsi na zisizo za kiserikali. Hadi sasa serikali haina mwongozo wa kisheria au kikanuni unaoelekeza kutoa usaidizi wa kibajeti kwa taasisi za wenza wa viongozi wakuu wa nchi.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, swali langu linataka kufahamu kimsingi kwamba taasisi kubwa za nchi yetu kwa maana ya mahakama, bunge na executive ya president, rais, wale viongozi wakuu na wenza wao wanavyokuwa madarakani wanaanzisha taasisi ambazo zinafanya makubwa katika nchi yetu, na taasisi hizi zinaaminika duniani, zinapata fedha nyingi katika nchi yetu. Wanavyoondoka madarakani, hakuna mfumo mzuri wa kiserikali wa kuziendeleza taasisi hizi. Mkapa Foundation, Mama Mkapa yenyewe, WAMA, Tunatulia Trust leo ukiondoka inafanya makubwa, inapotea. Mama Magufuli alikuwa na taasisi ya wazee, hatumuoni Mama Magufuli akiendeleza taasisi ya wazee. Swali langu kwa serikali, viongozi wao wanapotoka madarakani, kuna utaratibu gani wa kuendelea kusaidia taasisi hizi kubwa kama nchi zilizoendelea tunavyoona Jimmy Carter leo imemtoa January Makamba? Asante.
Sikuwa najijua kama mimi ni mwenza wa kiongozi mkubwa wa nchi hii mpaka muda huu aliposema Mheshimiwa Abubakar. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali alilouliza Mheshimiwa Abubakar Asenga mbunge ni swali zuri. Lakini kwa kuwa hadi hapa tunapozungumza sasa hakuna sheria wala mwongozo wowote unaotutaka sisi kufanya kazi au kupeleka kibajeti juu ya hizi taasisi za wenza wa viongozi, naweza kusema kwa namna moja nyingine kwamba hatuna la kufanya kwa sasa hivi. Lakini kama mawazo yako yatakuwa mazuri tutaangalia. Lakini kuchukua fedha za umma kupeleka kwenye taasisi za watu binafsi, hili jambo halijakaa sawa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.